Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
It's either offer ilikuwa nzuri au vipi, na Fenerbahce tayari tushaona pale Fenerbahce sasa ingekuwa ni size kama mpira wa England ulikuwa ni mgumu kwake, basi pale ndio alipaswa kuwa top scorer au kutia bao 16, 17, kwa sababu huwezi kufananisha ligi kuu ya England na ligi kuu ya Uturuki.
Pale palikuwa sehemu sahihi.
Sasa kurudi tena Ubelgiji ni hivyo. Na kinachonishtua zaidi, mtu mwingine unaweza ukasema labda Mbwana alidanganya miaka, kwa hiyo sasa hivi mwili uko hivi. Nimewahi kuwa West Africa, kule wanadanganya miaka kuliko sisi. Miaka 10 mchezaji anashusha. Na wanacheza katika top level wakina Essien, wakina Yaya Toure kwa muda mrefu zaidi. Na huo huo udanganyifu wa miaka ambao unatuzidi sisi. Sasa ile decline ya haraka haraka ya Mbwana usiniambie kwa sababu ya age. Sijui ni kitu gani kinamtokea Mbwana, lakini nadhani hata yeye mwenyewe atakuwa yuko very upset na kurudi kwa mfano Ubelgiji. Sio hata kama offer ilikuwa ni nzuri, sidhani kama ni option ambayo angeprefer. Au kutoka kwenye hizi timu zenye majina Aston Villa, Fenerbahce, ukarudi Royal Antwerp, sio kitu cha nani.
Yes. Kuna uwezekano kwamba Fenerbahce walikuwa ilifika time hawamhitaji tena Samatta na ikalazimika yafanyike maamuzi haya.
Kwa sababu kama Job hajajibu, walishatoa orodha ya wachezaji ambao watashiriki michuano yao sijui ya
Ndio maana tuangalie na maisha yake alivyokuwa Fenerbahce.
Europa.
Europa, na jina la Mbwana halikuwepo. Alikuwepo.
Kwani kama walimuondoa kuona kwamba sio hitaji lao tena.
Na labda mimi kwa kumalizia kwa swala la Mbwana, hii ni disadvantage ambayo inapatikana wakati taifa linamtegemea mchezaji mmoja tu. Kwa mfano hiki kinachomtokea Mbwana tuna kikaunti sana, kwa sababu hatuna wachezaji wengine tulioingiza kwenye top teams, labda huyu sijui yuko Stuttgart, huyu sijui yuko Napoli, huyu yuko wapi. Kwa hiyo ndio mimi nikawa nasema achilia hii decline ya kawaida. Vipi kama angeumia vibaya to the extent hawezi kuendelea kucheza mpira? Kwa hiyo sisi tunahitaji kupeleka wachezaji wengi, kwa sababu kuna wachezaji ambao watashuka, kuna mchezaji ambaye itakuwa hivi hivi hivi, lakini sasa tuna Mbwana tu anavyofeli na taifa linafeli, akifaulu taifa linafaulu.
Job.
Unajua mwaka mmoja nyuma nilizungumza kitu ambacho nadhani wengi hawakukipenda, lakini ndio ulikuwa ukweli kwamba Mbwana Samatta kutoka Aston Villa kwenda Fenerbahce ile ni step back. Wengi hawakuwa tayari kukubaliana na kile kitu, lakini that was the truth kwamba huwezi kulinganisha ligi ya Uturuki na Uingereza. In any way, sijawahi kuona ligi ya Uturuki ikatoa mchezaji katoka ligi ya Uturuki kaenda kwenye ligi kubwa. Ile ni ligi ambayo watu wanakwenda ambao wanaenda kumaliza mpira wao. Wanamaliza mpira wao kutoka kwenye ligi kubwa Ulaya. Umetoka Uingereza, umetoka wapi, umetoka wapi ligi zingine, ndio unaenda kule Uturuki. Na Uturuki si ligi ambayo inatoa watu kutoka Uturuki kwenda kwenye ligi zingine kubwa. Waturuki tu wenyewe ambao wanazaliwa Uturuki wanapitia Ujerumani, na Waturuki wanaojua mpira wanatokea Ujerumani kwenda kwenye ligi zingine kubwa. Wakina Çağlar Söyüncü hawakutokea Uturuki kuja Leicester City. Wakina Hakan Çalhanoğlu na wengine wote Waturuki na wajua wewe. Hawakutolea, yani ni nadra sana kukuta Mturuki katokea Uturuki moja kwa moja kaenda kule. Sio ligi ambayo inazalisha wachezaji wanakuja kwenye nani. Kuna zones ambazo zinaonekana ni za uzalishaji. Belgium, Holland. Ukienda kwenye ligi hizo, yani nchi hizo zinasifika kwa kuzalisha wachezaji watatoka Ajax, PSV na vitimu vingine kule Eredivisie, watakuja kwenye either Championship, either Premier League na timu na ligi zingine zingine. Wachezaji kutoka Belgium ndo kama wakina Kevin De Bruyne ambao walitoka KRC Genk, wakina Thibaut Courtois na wengine wengi ambao wametoka kule, wakina Christian Benteke.
Yes.
Ni ligi ambazo zinatizamwa, zinazalisha.
Kina Hazard sasa.
Na ndo maana hata Mbwana mwenyewe alitokea Belgium kwenda kule. Sasa imagine Uturuki, katoka Uturuki anaenda wapi sasa hivi? Anaenda Belgium. Belgium katika timu gani? Royal Antwerp. Sasa hivi ukiangalia msimamo wa Ubelgiji, Royal Antwerp iko nafasi ya 15, msimu uliopita imeweza kama nafasi ya pili kama sijakosea. Lakini hii inaonyesha nini? Kwamba kama alivyokuwa anazungumza Edo, ni declining ya Mbwana Samatta. Anashuka kadri siku zinavyozidi, kadri siku zinavyozidi kwenda. Na it's about time, hawezi kumridhisha kila mtu, na sidhani kama Watanzania mnamdai chochote Mbwana. Amefanya kile ambacho anaweza kukifanya na that's it. Kwa sasa hivi kwa Mbwana ni kuangalia maslahi yake, anakaa upande gani. Ana ofa nzuri kutoka Royal Antwerp, sawa. Yani hatusuppose ku expect chochote kipya kutoka kwa Mbwana. Mbwana kaisha hit the top. Yani ile top performance yake kaisha hit tayari. Kwa hiyo msishangazwe na kile kinachoendelea. Na hata usishangae baada ya msimu mmoja Royal Antwerp akaondoka akaenda zake Uarabuni. That's fine. Edo amezungumza kwamba ndo tatizo la nchi kutegemea au kutoa mchezaji mmoja ndani ya kipindi kadhaa. Jana majuzi nadhani hapa katikati nilikuwa nafuatilia kitu, Western Africa, Nigeria, Cameroon, Senegal pamoja na Ivory Coast wametoa takriban wachezaji 12,000 kuanzia mwaka 2011 mpaka sasa hivi. Wachezaji 12,000 kwenda kupigana soka huko Ulaya. Ukienda kwa taifa moja moja, kuna mwingine katoa wachezaji 3,000, kuna mwingine katoa wachezaji 5,000, kuna mwingine ukicontribute wote ndio unapata 12,000.
Ndio.
Sasa as Tanzania tunao hata 200 hatuna, hata 100 hatuna, hata 50 hatuna.
Wachezaji wenyewe wamerudi wakina Ambokile,
Si.
Ndio.
sijui Abibu Kiombo, kama wachezaji 6 hivi wamerudi kutoka nje.
Anwar, una takwimu kidogo za Samago kule alikokuwepo Fenerbahce na pengine huenda hata takwimu zikawa zimepelekea dropping yake.
Ya, takwimu zipo na kwenye huu mjadala kuna kitu nitaongezea hasa kwenye wachezaji kurudi. Takwimu za Samatta si nzuri sana. Ukiangalia kwa msimu uliopita wa 2021 kacheza mechi 27 akiwa na goli 5, hana hata assist moja akiwa Fenerbahce, na msimu
Akiwa Fenerbahce hapo. Ndio.
Ana
huu alipata mechi 3 kabla ya kuondoka na hajafunga goli, haja assist. Kwa hiyo na alicheza Turkish Cup 2021, mechi 3 ana goli 1. Kwa msimu uliopita ambao alicheza mechi nyingi, mechi 27 ni nyingi sana.
Alikuwa na goli ngapi kwenye mechi 27?
Ana goli 5 tu.
Mechi katika mechi 27 magoli 5.
27.
Na wakati huo unazungumza Fenerbahce ambayo ina Papiss Cisse, ina Enner Valencia, hao ni wachezaji ambao ni proven.
Na Ozil
Yes.
Yaani hauzungumzii wachezaji wadogo. Enner Valencia kila mmoja anafahamu ambacho amekifanya Premier League akiwa na West Ham. Papiss Cisse alichokuwa anakifanya akiwa na Newcastle kila mmoja anakifahamu.
Newcastle United. Ndio.
So expect kadri unavyofunga machache usitegemee kama utapata nafasi ya kuendelea kucheza.
Ya kucheza.
Tayari una proven strikers wawili ambao wamewekwa pale ndani yake. And I'm so sure Papiss Cisse na Enner Valencia ni wakubwa kwa Mbwana Samatta.
Kwa umri.
Kwa umri, I'm so sure.
Yes, ni wakubwa.
Yeah, ndio ni kweli.
ni wakubwa.
Lakini wamebaki wale katika listi ambayo unaizungumzia mkongwe walikuwepo wale.
Na ubora wa juu sio tu kubaki, na ubora wa juu.
Na watu tulitegemea kwa kikosi kile ambacho Samatta kimemzunguka afanye makubwa zaidi. Una mtu kama Mesut Ozil ni king of assist, tunajua Ulaya nzima inamtambua. Una kina Gustavo, una kina Demba Ba. Kwa hiyo unategemea ange level up his game, lakini amezidi kwenda down zaidi. Kwa hiyo
Na pengine hata move yake ya kwenda Fenerbahce pia haikuwa sehemu sahihi.
Fenerbahce ilikuwa sehemu sahihi ya kufunga mabao mengi na kurudi tena.
Ndio.
Na ni kwa sababu
Kwa hiyo miamba ambayo iko mle.
sasa mpira huwezi kuondoa competition. Mpira huwezi kuondoa competition.
Nyinyi wenyewe hapa mnasema kabisa kwa umri sisi ni mkubwa, unaona?
no, na pia nafasi amepata
Nafasi amepata, na mimi nilikuwa nategemea Samatta ataperform kuliko Cisse. Nilikuwa natazamia hivyo kwa sababu Samatta alikuwa yuko hivi, Cisse hiyo Fenerbahce yenyewe baada ya kuondoka Newcastle
Lakini ikawa tofauti.
Alienda China, wapi ndo akarudi Fenerbahce.
kazurura, akaenda China, karudi naye katika football ile yenyewe ya uhakika yuko kwenye decline kubwa sana.
Kubwa ya.
Kwa hiyo nilikuwa natazamia labda Mbwana kuondoka Aston Villa tuseme ni bahati mbaya. Sasa Fenerbahce, ukienda Fenerbahce, ukienda sijui Werder Bremen, ukienda wapi, ni sehemu ambayo hauwezi kukosa goli 12 kwenda juu, lakini kama unafunga mabao 5 katika nani
Mechi 27.
27.
27, na wenzetu sasa walivyo hawaoni hasara pesa yao kupotea, hiyo hawaoni hasara kabisa.
Wanaweza wakahesabu hii tuliingia hasara, acha tukubali hasara, cancel, tuangalie
Basi kata weka mtu mwingine.
Alafu unajua wanachoshangaza Watanzania.
tunafanya nini.
Watanzania tunashangaza kitu kimoja. Umeona kama hivi Mbwana huko aliko na anavyozungumzwa na jinsi ambavyo decline yake inaenda. Tutabishana hapa na watu wengi watakataa hilo. Umeelewa? Haiwezekani, sio labda anamchukia anafanya nini, kama vile ambavyo alipandikiza chuki ya Grealish kwa Mbwana Samatta. Ampi pasi, anamnyima, anafanya vitu kama hivyo. Lakini Mbwana huyo akija kuchezea timu ya taifa Tanzania ndo wao wa kwanza wanasema toa yule anajidai anafanya nini. So that's how hachezi kwenye kiwango chake, that's how we are.
Hachezi kwenye kiwango chake.
Ni umri nao unamwacha Mbwana na kila kitu kiko.
na Mkule, kabla hujaenda huko kuna kitu nilikuwa naomba kushare.
Mbwana kaisha hit top.
Ni kitu muhimu sana.
Hebu tushare.
Wakati tunamuongelea Samatta bado hajawaza kurudi Tanzania. Katoka Fenerbahce anaenda Royal Antwerp ya Ubelgiji na bado ana struggle na anahangaika, lakini yuko wapi? Ulaya. Lakini kuna wachezaji ambao wako Tanzania wanapata nafasi za kwenda nje, wakipata mushkeli kidogo wamerudi.
Wamerudi.
Ndaongea ukweli. Adamu Adamu alikuwa Libya na agenti wake ni rafiki yangu sana, na mimi ndo nilimconnect Adamu Adamu na agenti.
Wanaeleweka.
Libya amepata mushkeli kidogo, wamevunja mkataba.
Wakati agent anahangaika kumtafutia timu na ameshapata timu Ubelgiji na ameongea naye Adamu Adamu zaidi ya masaa 2, bwana usisaini huko unakosaini kwa sababu na dili nzuri ya ligi daraja la kwanza Ubelgiji ambayo itakupa manufaa